Jina langu naitwa Evelina Ponsiani, natokea Kimarang'ombe, nafanya kazi kwa Dativa Dismas Kimarang'ombe. Na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa walimu ambao wamejitoa kuja kutupatia elimu. Elimu imetuelimisha sana. Nimepata kujua haki zangu za msingi. Tunashukuru sana kampuni ya CVM kwa kufika hapa kutupa elimu. Kwa kweli tunashukuru sana. Nimepata kujua haki zangu za msingi, wajibu wangu nimepata kujua. Nimepata kujua kama mimi kama mfanyakazi wa ndani natakiwa niwe na mkataba, nipate muda wa mapumziko, nilipwe mshahara wangu kwa wakati na nisikilizwe. Kusikiliza ipo hivi, unaweza kukuta unaishi na bosi, bosi ukimwambia naomba muda wa mapumziko anakuambia hamna, endelea na kazi, hiyo inakuwa haifai. Lazima na mimi kama mfanyakazi nipate muda wa mapumziko na tumepata kujifunza kuwa lazima tuwe na mkataba, kwa sababu nikiwa na mkataba nakuwa na uhuru hata pale ninapofanya kazi, kwa sababu unajua ukifanya kazi bila mkataba unakuwa una uhakika wa kesho kufika, kwa sababu kama huna mkataba unaweza kufanya kazi sasa hivi asubuhi afu jioni ukafukuzwa ukaambiwa inatosha. Ila ukiwa na mkataba unakuwa unajua kama nitalipwa mwisho wa mwezi, nina likizo hivyo. Maombi yetu kwa rais wetu, tunaomba azungumze na mabosi wa ndani na sisi watuthamini kama wafanyakazi wengine, tupate kusikilizwa na mabosi, kwa sababu unakuta bosi mwingine hata kusikilizi. Ukimwambia labda hiki atakwambia nyie si wakosa kazi tu, wewe umeshindwa. Kwa nakuta tunaomba sana azungumzie hiyo kitu na sisi tupate kuthaminiwa kama wafanyakazi wengine.
Kwa majina naitwa Rehema Mza Omari, nimetokea kata ya Kiromo, wilaya ya Bagamoyo. Mimi ni mnufaika wa shirika la Domestic Worker, kwa Kiswahili mfanyakazi wa majumbani. Nilipata nafasi ya kwenda training, yani mafunzo ya kujifunza juu ya domestic worker. Nimejifunza mambo mbalimbali, kwanza jinsi ya kumkea mtoto, bosi wangu na mahali pangu pa kazi. Hivyo nimejifunza mambo mengi. Pia nimejifunza umuhimu wa kuwa na mkataba. Mkataba yani mimi unaniweka huru kokote ninapoenda hivyo. Na pia nimeshukuru sana nilivyopata haya mafunzo, maana nimejua vitu mbalimbali, yani kama nilikuwa sijui yani vitu vingine, yani kama hivi kumkea mtoto, yani mtoto inabidi umwekeje ili yani awe anakuzoea, si unaelewa? Pia nashukuru pia yani nilivyoenda kwa mafunzo, nilivyorudi bosi wangu aliniongezea mshahara kwa uwajibikaji wangu. Asanteni.
Alikuruhusu uende kwenye mafunzo kwa muda gani?
Mwezi mmoja
Ambapo ulijifunza nini sasa huko?
huko kwenye upishi, jinsi ya kumkea mtoto, mkataba, umuhimu yani wa kuwa na mkataba.
Hebu tusaidie changamoto, kutuambia changamoto za kazi za ndani, madhira gani mnakumbana nayo huko ndani?
Kwa kweli kule kuna changamoto nyingi, hususan yani kwa bosi, yani kwa mfano hivi mtoto, si mnajua yani watoto wanakuwaga wana nini, sijui nasema yani wana sijui nisemeje yani. Watoto wana changamoto nyingi, unakuta yani mara karibu wiki ukija mamake hawezi hata ukimueleza kama mtoto wake ndo aloharibu, watu hawezi kukuelewa. Bosi mwingine ndo unamkuta anakuambia mimi nakukata kwenye mshahara wako hivi. Yaani nani, changamoto zipo nyingi, ila hiyo
Nyingine.
unamkuta yani bosi mwingine tuseme labda mwana wa kiume, bosi wa kiume anakutaka labda yeye yani awe kama yani mtu wake, yani mshiriki, yani sijui umeelewa, yani anataka sijui yani awe kama mtu wake baada ya mke wake, yani sijui unaelewa yani. Changamoto zipo nyingi yani hizo tu.
Kwa jina naitwa Hogra Nason Bahati, ni mfanyakazi wa majumbani katika wilaya ya Bagamoyo, kata ya Kiromo, mtaa wa Chaga A.
Mimi kama mfanyakazi wa nyumbani, kwanza kabisa wakati naanza kufanya kazi za nyumbani nilikuwa sijui kama kazi za nyumbani nazo ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo nilikuja kufanya kazi tu kwa kusema nimekosa kazi ya kufanya, ngoja nikafanye kazi za nyumbani angalau na mimi nijipatie kipato chochote kile. Na nilikuwa ninafikiri kwa akili zangu mimi mwenyewe kwa kazi za nyumbani ni kazi za watu wale ambao wamefeli maisha, kwa hiyo haoni kitu cha kufanya, anaona bora akafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo nikaamua kuja kufanya kazi za nyumbani. Lakini katika ufanyaji wangu wa kazi za nyumbani nikaja kukutana na watu wa CVM. Nilipokutana nao wamenielimisha, wakanielimisha, nikajitambua, wamenipa ujasiri, nimeweza kuelewa kuwa kazi za nyumbani ni kazi kama kazi zingine, na nina uwezo hata nikiulizwa na mtu kuwa Hogla, sasa hivi unafanya kazi gani? Nina uwezo wa kumwambia kuwa mimi nafanya kazi za nyumbani, niko sehemu fulani. Lakini mara kwanza nilikuwa nina hofu, nilikuwa naogopa kwanza mtu akiniuliza, yani siwezi nikamjibu na nitakula kona, nitakula kona naondoka. Lakini kwa sasa hivi nawashukuru CVM, wamenijengea uwezo wa kujiamini na pia ninajitambua kuwa mimi ni nani katika jamii na ni mtu wa aina gani katika jamii. Kwa hiyo naishukuru sana CVM. CVM wameweza kutupa mafunzo. Kwa mimi kama mimi nimenufaika sana na mafunzo ya CVM. Kwanza wamenijengea uwezo wa kujiamini. Pili, wamenielimisha kuhusu wajibu wangu ninapokuwa kazini. Wajibu wangu ni nini? Pia wamenielimisha kuhusu haki zangu za msingi mimi kama mfanyakazi wa nyumbani. Lakini pamoja na hayo wameweza kunitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine, kwa sababu wamenifundisha hata kuhusu kumake hela, yani unapopokea mshahara wako ufanyie nini? Je, una malengo gani na huo mshahara wako? Kwa hiyo najua yani kubudget kuwa hapa nimepokea mshahara wangu, hii nifanyie hivi, hii nifanyie hivi, kwa sababu wamenielimisha kuwa sitafanya kazi za nyumbani miaka yote. Ina maana nitafanya kazi za nyumbani, baadaye ninao uwezo hata wa kujiajiri mimi mwenyewe, nikapata mtaji wangu, nikafanya biashara, nikaendelea, kwa sababu baadaye naweza nikawa mama na mimi familia yangu nikaweza kuiendesha.
Mimba katika umri mdogo. Sawa eh? Lakini changamoto nyingine ambayo vijana tunakutana nayo katika afya ya uzazi ni matumizi hafifu ya njia za uzazi wa mpango. Wengi wetu hapa nikiwauliza njia za uzazi wa mpango wamefanyaje? Hamzijui, si ndio? Sababu mngekuwa mnazijua na mnajua katika makuzi, katika mabadiliko ya mwili mna uhitaji, lakini unatakiwa mzuie nini msipate mimba zisizotarajiwa. Wewe tunajua wewe hapo tumeshaona, si ndio eh? Ndio. Lakini vile vile pamoja na hizo changamoto nyingine, upatikanaji wa huduma rafiki ya afya ya uzazi kwa vijana. Vijana wengi wanaogopa kufika katika vituo vya huduma na kupata nini zile huduma. Kwa mfano nyinyi mpo kazini kwenu, maana kwenye manyumba si ndio ofisini kwenu?
Ndio.
Unaweza kumwaga mwanamke wako kwa mimi naenda hospitali nikachukue dawa zangu top top. Wengine mnategemewa hapa, si ndio? Sasa usipotumia njia ya uzazi wa mpango, si utapata mimba? Wale bodaboda wanaotumwa kuleta mizigo mle ndani, si ndio mashikaji zetu?
Ndio.
Eh? Ndio hapo hapo, si ndio? Hapo ndio penyewe. Wale wakija wale wakileta mizigo wale, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo safi. Vizawadi, ehe. Matokeo yake nini? Mimba. Alafu tena bodaboda upati, umuoni tena. Unarudishwa nyumbani, unaongeza watoto tena. Kwa hiyo ni haki yenu kwenda kupata huduma rafiki za uzazi wa mpango. Lakini nyinyi mpo katika hatarishi kubwa sana kupata maambukizi ya VVU. Uongo? Kweli. Kuna vijana mle ndani kwenu? Watoto wa bosi. Na bosi mwenyewe baba. Si wanawatamani?
Ndio.
Eh?
Tena sasa
Kuna experience. Ndio baba wote. Ndio. Wapo wababa wenye nidhamu zao, lakini kuna wale wababa ambao wana tamaa.
Hali yake yukoje, lakini kwa sababu ni bosi akikuhitaji unafanya nini? Unamkubalia. Au wewe unaweza kumwambia bosi wako amekutaka saa hizo usiku kakubananisha, utamwambia katumie kondomu? Eh? Unaunyaunya. Lakini haki yenu kujua kwamba mnaweza mkapata maambukizi. Sawa? Kwa hiyo mjue jinsi gani ya kufanya nini? Ya kujilinda na kujitetea. Maana wewe mzee kama unanihitaji basi tumia kinga. Ndio? Lakini sio sawa uweze kulala na bosi wako, si ndio? Ndio. Sio sawa.
Utamkosea adabu mama.
Kabisa kabisa, sio sawa, msifanye hivyo. Lakini vile vile ni ile hali hafifu ya kiuchumi. Kuna wengine wanafanya kazi lakini hawalipwi mshahara, si ndio? Anahangaika we, anafanya kazi lakini ikifika mwisho wa mwezi anapigwa danadana. Ni haki yako kujua kwamba mshahara ni haki yako kwa sababu unafanya kazi, umeshawajibika. Hizo zingine za haki na nini na wajibu wenu mtafundishwa kesho. Mimi niko kwenye masuala ya nini? Ya afya.
Asante. Kwa majina naitwa Deborah Ericus Mwageni, nafanya kazi na shirika la CVM. Ni afisa miradi kutoka shirika la CVM mkoa wa Pwani. Lengo la mafunzo haya kwa wafanyakazi wa majumbani waweze kujua na waweze kujilinda wawapo sehemu zao za kazi, lakini pia wao wenyewe kwa sababu ni mabinti, ni vijana, pia ni watoto wadogo waliopo chini ya umri wengine. Kwa hiyo tunahitaji kuona na namna gani wanaweza wakajilinda juu ya masuala ya afya ya uzazi na magonjwa mbalimbali. Lakini pia tangia tumeanza kutoa haya mafunzo ya wafanyakazi wa majumbani, tunaona mabadiliko makubwa kutoka kwa waajiri, kutoka kwa wafanyakazi wa majumbani. Waajiri wengi wameweza kuwa ni waelewa, wameweza kuwaruhusu wafanyakazi wao kuweza kushiriki event mbalimbali, mafunzo mbalimbali yaliyoandaliwa na CVM na mashirika mengine yanayohusiana na masuala ya haki kwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini pia wafanyakazi wa majumbani wameweza kupatiwa mikataba ya ajira, wameweza kuongezewa mishahara na kulipwa kima cha chini cha mshahara kilichopangwa na serikali kuanzia 60,000 na kuendelea. Wengi wao baada ya kupata elimu wameweza kulipwa hicho kima cha chini cha mshahara kilichopangwa na serikali. Hivyo basi tunawaomba waajiri, tunaiomba jamii iweze kuichukulia hii kazi ya wafanyakazi wa majumbani kama kazi kama zilivyo kazi nyingine. Lakini pia waweze kuwaheshimu hao watu na kuto kuwaita majina ya ajabu ajabu kama vile beki tatu au mfanyakazi wa ndani ambaye wanaona kama hastahili kupata haki zake za msingi. Kwa sababu tunasema hii ni kazi kama zilivyo kazi za nyingine, ndio maana wamewekewa kima cha chini na serikali pia inaitambua na sheria ya kazi pia inawatambua hawa wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo waweze kuwapa ruhusa, waweze kuwapa mikataba, waweze kupata masaa ya kupumzika, lakini pia wapate mwamko walau kuwalipa mshahara ambao ni kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa majumbani. Pamoja na yote, tunapenda kuwaomba sana waajiri wa wafanyakazi wa majumbani kuwapa ruhusa wafanyakazi wao kuweza kushiriki mafunzo ya VETA yaliyoandaliwa na mtaala rasmi wa VETA kutoka serikalini, lakini pia kwa kushirikiana na chama cha wafanyakazi wa majumbani CHODAWU na shirika la CVM. Kwa kupata mikopo waweze kujiendeleza, walau waweze kupata ujuzi katika kazi zao. Kozi zinazotolewa ni malezi kwa watoto, malezi kwa wazee, masuala ya usafi, upishi na mambo mengine mengi yanayohusiana na kazi za nyumbani. Vyuo hivyo vinapatikana Mikumi, vinapatikana Dar es Salaam, vinapatikana Tanga, Dodoma, Iringa. Huko ndiko ambako hivyo vyuo vinapatikana na mikopo ipo inapatikana. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi tutafutane.
Limefadhili haya mafunzo, lakini pia linafanya kazi na nchi ya Tanzania pamoja na Ethiopia kuhusiana na nini? Na wafanyakazi wa majumbani. Dhumuni kubwa ni kuwajengea ufahamu watu kwamba wafanyakazi wa majumbani wana haki kama wafanyakazi wengine. Tumeelewana eh? Ndio maana hata shirika la kazi la dunia, sawa? Shirika la kazi, sawa, International Labour Organization, mwaka 2011 walipitisha, sawa, sheria ya shirika la kazi duniani namba 189. Sheria hii imepitishwa kwa ajili ya kuwatambua wafanyakazi wa majumbani, sawa, lakini pia kuonekana wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Katika sheria hii imezungumzia vipengele vikuu vitatu. Kama ilivyozungumzia katiba, na sheria imekuja kufanyaje? Kusisitiza. Kipengele cha kwanza, maanake mfanyakazi wa majumbani ana haki za kisheria. Kwenye haki za kisheria ana haki ya kupata mshahara mzuri, sawa.
Ana haki ya kupata nini? Mshahara mzuri. Sio umechukuliwa tumekesa huko umekuja hapa unalipwa shilingi 30,000 kwa sababu unakula umetulia. Ni haki yako kupata nini? Mshahara mzuri. Lakini hapo hapo katika hiyo haki za kisheria, mfanyakazi wa majumbani ana haki ya kupata mapumziko, lakini pia ana haki ya kupata likizo. Kuna wengine wapate likizo mpaka apate misiba. Hiyo sio sahihi. Si ndio kwa hivyo? Tena msiba wenyewe lazima uwe karibu na tena umenyane kweli kweli. Kwa mwanzoni kabisa utambue kabisa una haki ya kupata mapumziko, una haki ya likizo, lakini pia una haki ya mshahara mzuri. Hicho ni kipengele cha kwanza cha mkataba kinavyozungumza. Tumeelewana vizuri? Lakini pia kipengele cha pili, mfanyakazi wa majumbani katika mkataba ule namba 189 wa mwaka 2011, mfanyakazi wa majumbani ana haki wa kulindwa na unyanyasaji wa kijinsia. Vitendo vyote vya kijinsia vya unyanyasaji wa kijinsia ana haki ya nini? Ya kulindwa kutokana na nini? Na vitendo hivyo. Ndio maana kuna asasi mbalimbali zinashughulika hivyo. Kuna IDW, nadhani tunafanya nao kazi sana hapa halmashauri, CVM kama tunavyoendelea hivi. Maana kuna haki ya kulindwa na nini? Na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa maana hilo ni jukumu la kwetu sisi. Lakini kipengele cha tatu wanazungumzia wafanyakazi wa majumbani, tunatakiwa tuwafahamu jinsi wanavyoendelea, lakini tufahamu na maendeleo yao na mahitaji yao. Wanaendeleaje katika sehemu zao za kazi, lakini wanahitaji nini? Ndio maana leo tuko kwenye training, si ndio hivyo? Tunafundishwa leo kwamba watu tunaweza kufahamu mnaendeleaje huko, lakini pia tutakafahamu mnahitaji kitu gani. Swala la msingi hapa kiongozi amezungumzia kuhusiana na mikataba na mambo mengineyo. Katika mkataba wa shirika la kazi duniani ambao tunazungumzia hapa namba 189 umezungumzia katika vipengele mbalimbali ambavyo mfanyakazi wa majumbani anatakiwa apatiwe. Kipengele cha kwanza walizungumzia kunatakiwa kuwa na haki za msingi. Maanake haki za msingi zote kama mwanadamu au kama mfanyakazi mwingine anatakiwa afanye nini? Apatiwe. Kipengele cha pili, lazima kuwe na mkataba. Na nadhani katika sheria zinazungumza mtu ambapo pale umeanza kazi within ndani ya siku 6 za kuanza kazi tu kuwe na makubaliano ya kimaandishi kati ya mfanyakazi na bosi wake kwamba majukumu yangu nitafanya 1, 2, 3. Kwa maana lazima mkataba uwepo na ujue kabisa kwamba utalipwa kiasi gani, lakini pia ufahamu likizo yako itakuweje na mapumziko yako yatakuweje. Lakini pia katika ule mkataba kuna kipengele kinachozungumziwa cha mfuko wa afya nini ya jamii. Kuna vitu vingi sana. Na mwisho kabisa katika vitu ambavyo nitazungumzia hapa, kunatakiwa kuna maridhiano. Uwe na nafasi ya kufanya maridhiano, majadiliano kati ya mfanyakazi pamoja na bosi wako. Yaani isitokee tu bosi akishaamua hili ndio ile hilo hilo. Lakini maridhiano yanafanyika wapi? Ni mwanzoni pale wa kuanza mwanzo kudai nini? Mkataba. Kwa mimi ninachowahusia, mimi sio mkufunzi, mimi nimeitwa kwa ajili ya kufungua. Lakini kama ni kufungua lazima tuelekezane angalau kwa uchache nini tunahitaji kufanya na ni zipi haki zetu. Kuna watu watakuja kuwapitisha kwenye haki na wajibu wenu na sheria zenu zipoje. Lakini swala la msingi ambalo nasisitiza mimi, wafanyakazi wa majumbani ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Swala la msingi ile haki zetu ziweze kuendelea kupatikana na haki zetu ziweze kuzipata kwa wakati. Kabla hujaanza kazi, omba mkataba. Kabla hujaanza kazi, omba nini? Mkataba. Wafanyakazi wanahitajika, si ndio hivyo? Na wapatikani kirahisi. Sio kwa sababu umesikia tu kuna shilingi 60,000, shilingi 50,000 ukaona kwamba mkataba utakosa kazi. Hapana, kazi zipo. Mkataba ni makubaliano kati yako wewe na nani? Na bosi wako. Mtajua unalipwa shilingi ngapi, kazi gani unafanya, lakini pia likizo zako zipoje. Tumeelewana vizuri? Baada ya maneno haya machache, niseme tu rasmi mafunzo tumeyafungua rasmi. Asanteni sana.
To share to me about your situation, about how is the training, how is Deborah. I'll be your friend, so I'm very happy to talk with you when I'll be back later on.
Anasema ana furaha sana kuwa hapa leo. Alitamani kuwa na nyie kwa muda mrefu, lakini yuko busy kidogo, mambo yamembana, lakini anafurahi kwa kuweza kufika na kuwaona. Lakini kama mtakuwa mna maswali yoyote kuhusiana na changamoto sehemu ya kazi, muwe huru kuongea.
Lakini pia kama mnaona shida labda kwangu mimi pia kutakuwa na chochote au changamoto, muwe free kuweza kumwambia, kumuelekeza, au Bagamoyo tu au Chalinze au Pwani tu. Lakini tunafanya kazi kwenye mikoa mingi, kwa mfano mkoa wa Tanga, mkoa wa Lindi, mkoa wa Dar es Salaam, Zanzibar, Iringa, Ruvuma, Morogoro, Dodoma, kote huko tunafanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi, lakini kutokana na hizi changamoto za wafanyakazi wa majumbani, kuhakikisha wanapata mishahara yao, kuhakikisha wanapata muda wa kupumzika, kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira salama kutokana na sheria ambavyo inataka. Kwa hiyo hata wewe ukijichukulia kwamba mimi ni mfanyakazi, utaifanya kazi yako kwa uzuri, si ndio?
Okay. Okay, so now I don't want to spend more time. You have your training, you have good people here that can address to you many issues. So I wish you all the best, and I'll be back to you later, and maybe when you finish, I'll be back here to talk with you. To be with you. I try to come back maybe later because my office is not far. So now I'm busy, but I'll come back. You speak English, so feel free to talk with me, whatever you want to share to me about your situation, about how is the training, how is Deborah. I'll be your friend, so I'm very happy to talk with you when I'll be back later on.
Anasema ana furaha sana kuwa hapa leo. Alitamani kuwa na nyie kwa muda mrefu, lakini yuko busy kidogo, mambo yamembana, lakini anafurahi kwa kuweza kufika na kuwaona. Lakini kama mtakuwa mna maswali yoyote kuhusiana na changamoto sehemu ya kazi, muwe huru kuongea. Lakini pia kama mnaona shida labda kwangu mimi pia kutakuwa na chochote.